Lubna Al-Hussein sasa hatapata kichapo cha viboko 44 jinsi ilivyo ada kwa mwanamke yeyote anayepatikana na kosa la kuvalia suruali ndefu inayodaiwa kukosa heshima nchini Sudan. Badala yake sasa atahitajika kulipa faini ya paundi 500 za Kisudan au afungwe jela kwa mwezi mmoja. Alitiwa mbaroni tarehe 3 Julai mwaka huu kwa madai ya kuvalia suruali ndefu iliyombana na blausi iliyoacha baadhi ya sehemu za mwili wazi. Lakini alijawa ari ya kupinga vikali hukumu hiyo dhidi ya kina mama, ari iliyompelekea kuacha kazi kusudi apate nafasi murua ya kujitetea mahakamani na hivyo kuwakilisha wanawake wanaokandamizwa na sheria hiyo. Huku polisi wakijitokeza kutawanya waandamanaji waliojitokeza barabarani kuungana na Al Hussein kwenye vita dhidi ya sheria hiyo, shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu Amnesty International lilitaka hukumu dhidi ya Al Hussein kufutiliwa mbali.
لا لشرطة النظام العام، لا لشرطة النظام العام، نعم لإلغاء القوانين.
Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon amekuwa akifuatilia kesi ya Al Hussein kwa kina. John Juma, KTN Leo.